Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni BABALEVO. BABALEVO bwana amezungumza issue nzito sana kutokana na hizi tunzo. Tunzo bwana zimeleta mkanganyiko, zimeleta maswali mengi, zimeleta hoja na mada nzito kwelikweli baina ya wasanii kuhusiana na kategori jinsi zilivyopangwa katika tunzo hizi ambazo zinafahamika kwa jina la TMA, yani kwa kirefu ni Tanzania Music Award, zikiwa chini ya wizara husika. Bwana BASATA wamesimamia mzigo huu hapa wa kuleta tunzo, kitu ambacho kilikuwa kinaliliwa na wasanii kwa muda mrefu sana. Sasa tunzo hizo of course haziko perfect kama jinsi wasanii ambavyo wanasema. Kwa mfano kuna baadhi ya categories ambazo kuna watu hawajalizishwa nazo. Kwa mfano hata Dully Sykes pia amewekwa katika category ya mwimbaji bora wa Bongo Flava kwa mwaka 2022, kitu ambacho hata Dully mwenyewe amesema kwamba yeye hajatoa hiti yoyote ile kwa mwaka huo wala hakupaswa kuwepo pale. Hivyo basi amerequest kutolewa, lakini wizara wametoa tamko kwamba hakuna mtu ambaye atakayetolewa wala kuwekwa katika category au kwa yani hakutokuwa na mabadiliko yoyote. Cha kufanya kwa sasa hivi ni kuomba kura kwa ajili ya kupata tunzo hizo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tukirudi kwenye hii issue ya BASATA na hizi tunzo za Tanzania Music Awards yani TMA, ni kwamba kuna mjadala huu umekuwa mzito kweli kweli, na kuna baadhi ya hoja ambazo kama vile zimeanza ku make sense. Kwa mfano kitu ambacho amekizungumza BABALEVO amedai kwamba amesema kwamba kwenye hizi tunzo, kwa mfano mtu kama Harmonize amekuwa nominated katika kategori nyingi, lakini katika kategori ambazo Harmonize amekuwa nominated ni kwamba kuna vitu ambavyo kidogo havikuzingatiwa. Yani inaonekana kwamba watu ambao wameandaa tunzo hizi hawafuatilii mziki kwa ukaribu kiasi hicho cha kufahamu kwamba kama tunzo inahusiana na mwaka 2022, kwa sababu tunzo za mwaka 2021 zilitolewa mwaka 2022 mwanzoni na tunzo za mwaka 2022 zinatolewa mwaka huu hapa 2023 mwanzoni, hivyo hivyo and so on. Sasa kwa upande wa tunzo hizi bwana, ni kwamba wanaangalia zaidi kazi zilizotoka mwaka 2022. Kwa hiyo kama wanatafuta msanii bora, basi ni msanii bora wa mwaka huo 2022. Sasa kwa mujibu wa tunzo hizi kuna wimbo bora wa mwaka ambao umewekwa wimbo wa Dunia, ambao sasa Dunia ni wimbo wa Harmonize ambao umetoka mwaka 2021, sio mwaka 2022. Sasa kwa mujibu wa BABALEVO anadai kwamba Harmonize ametoa hit song nyingi tu kwa mwaka huu 2022, imekuwaje wamenominate wimbo wa mwaka 2021 wakati kwa mwaka huu 2022 alitoa hiti kama vile Ameloa. Ameloa ilitakiwa iwepo katika kategori hiyo na sio wimbo ule wa Dunia, which means kwamba hicho kitu tu kinaonyesha kwamba mtu ambaye amepangilia hizi tunzo na hizo nafasi na nominations ni kwamba alikuwa hafuatilii kabisa mziki, wameweka tu watu. Lakini pia vile vile BABALEVO ametoa lawama kwa Harmonize, amesema kwamba Harmonize hiki kitu ilitakiwa akipoint out, yani akizungumzie, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika hakikuwa sawa. Sasa lakini yeye BABALEVO ameona kama vile Harmonize amenyamaza kimya kwa sababu amekuwa nominated katika sehemu nyingi, lakini ilitakiwa aseme ili kuboresha zaidi game ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. So hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza BABALEVO. Lakini pia vile vile BABALEVO hakuishia hapo bwana. BABALEVO bwana amezungumza mambo mengi tu. Amezungumzia pia kwa upande wa Shilole. Amesema kwamba Shilole naye pia amewekwa katika kategori kwamba msanii bora wa kike wa upande wa Bongo Flava, kitu ambacho si kweli. Shilole hakupaswa kuwepo pale. BABALEVO na Shilole ni marafiki sana, lakini still amesema ukweli BABALEVO kwamba Shilole hakupaswa kuwepo pale, at least Sarafina angekuwepo pale kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao waling'aa sana katika mwaka huo 2022. So BABALEVO hapa ana point by the way, na Shilole mwenyewe pia amekuja amezungumzia hii issue akasema kwamba ameandika kwamba na mkileta mzaha na tunzo na chukua, wote mnaopiga kelele ni kwa sababu hampo kwenye kipengele chochote. BASATA Tanzania msiyumbishwe, fanyeni kazi yenu. Mnataka kujizima data wakati sitaki mazoea ilikuwa ni hit song mwaka jana. Watoto wa kiume fanyeni kazi, udananda utawaponza shenzi. Mimi ndio shishi master kabisa, napiga miguu yote. Ameandika hivyo, alafu pale akaandika pale ndegelezi In Haji Manara's voice. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba Shilole mwenyewe amekuja kumkana huku BABALEVO na amemkandia vile vile. Amesema kwamba yeye ndo ametoa hiti kali kwa mwaka huu 2022. Kwa hiyo ile category aliyopewa iko sahihi na BASATA wanafanya kazi yao, waendelee kufanya kazi yao, wasiyumbishwe. Kwa hiyo which means kwamba hapa watu ambao walikuwa wanalalamika sio tu BABALEVO peke yake, vile vile alikuwepo Rayvanny, Mbosso na wasanii wengine kadhaa. Lakini pia Hanscana akiwa mmoja kati ya wadau wa mziki huu hapa wa Bongo Flava kama director wa kazi za mziki wa Bongo Flava. Hanscana naye pia amekuja amecheka sana, alafu akasema okay, kuna category hapa ameziposti. Ambapo hapa bwana kuna muongozaji bora wa video za mziki, sawa? Yani hizi ni muongozaji bora wa video ya mziki kwa mwaka 2022, Best Music Director of the Year. Hapa kuna Mapepo Director Poza, kuna Tunagombania Nini Okushei, kuna Yanaboa na Soro, kuna In Love ya Lumi na pia vile vile kuna Freestyle ya Kelly Film. Sasa hapa katika hawa madirector kiukweli hapa hakuna Hanscana, hakuna director Kenny, hakuna Eris Mzava, sijui Jose, hakuna madirector yoyote, director yoyote yule ambaye sisi tunajua kwamba ni director maarufu au director ambaye anafanya video kali. Sasa hiki ni kitu ambacho kimechekesha kwa sababu hapa hakuna, maana tunajua wenyewe wasanii na watu ambao ni wadau wa mziki wanafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi kwenye game director gani ni mkali. Kuna director kama vile huyu Ivan ni director mkali. Umeona? Kuna Jose, kuna huyu Hanscana, kuna Kenny anajitahidi. Wako wengi sana kiukweli madirector wakali katika game, lakini hakuna hata mmoja ambaye amepewa hiyo nafasi katika hii category. Kitu ambacho Hanscana mwenyewe amecheka tu akasema okay. Hanscana amechekeshwa kweli na tunzo za TMA, na hapa wakaelezea, hapa kuna page hapa ameelezea kwamba director wa muziki nchini Hanscana ameonyesha kuchekeshwa na vipengele vya tuzo vya TMA. Hanscana katika Insta story yake ameshare kipengele cha mwongozaji bora wa mwaka kwenye upande wa video, ambapo imeonekana kwamba jina lake limekosekana katika kipengele hicho. Umeona mambo hayo? So ndo hivyo bwana, tunzo bwana zimekuwa na watu wasanii wanalalamika. Wasanii na wadau wanalalamikia kweli kweli hizi tunzo. Lakini pia vile vile BABALEVO akatoa tena ombi kwa naibu waziri ambaye ni Mwana FA. Wakaandika kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Mwana FA, kama haya makosa yaliyofanywa na kamati ya tunzo hauyaoni leo, ninakuchambulia moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Wewe umekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi sana na naamini unaijua sanaa vyema, na inawezekana sifa hiyo ndiyo iliyompelekea Mheshimiwa Rais kukuteua kuwa naibu waziri. Tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Leo saa 8 nitachambua vitu vilivyomo kwenye orodha ya wasanii wa tunzo. So hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekizungumza kuhusiana na hizo tunzo bwana, na vitu vingine kibao ambavyo vimehappen katika game ya mziki huu wa Bongo Flava hivi karibuni. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje category, unazungumziaje mambo ambayo ameyazungumza BABALEVO pamoja na point ambazo amezitoa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.